Wanasema ni heri ndege mmoja uliye naye mkononi kuliko 100 walioko wapi? Kwenye mti. Au mzee unasemaje? Dr. Samia oye!
Oye.
Urambo oye!
Oye.
Tumbaku oye!
Oye.
Kwa hiyo lazima tuishi katika misingi ya uadilifu ili tusiwakwaze wafanyabiashara wetu. Kuna wakulima sio waaminifu hapa. Kwenye belo wanachukua jiwe wanadumbukiza, wanapanga tumbaku. Na ile kesi nimekutana nayo ofisini, watu wanaweka mawe kwenye mabelo ili kuongeza nini? Hiyo ni sawasawa jamani? Hivi ikatokea siku makampuni yamesusa kununua tumbaku, tunapata wapi kampuni za kununua? Sasa natoa rai hapa, wewe ambaye mwakani utaweka jiwe weka, alafu mkuu wa wilaya nipo, nimepewa gari la serikali lile pale, ambazo ni kodi zenu wananchi, mmeliona lile? Lile si kodi zenu? Napewa mafuta ya serikali kwa kodi zenu yajazwe mle ndani, alafu nije hapa nishindwe kuwatetea wananchi wa Urambo, nitakuwa sitoshi kuwa DC hapa. Lazima nisimamie interest za watu. Kwa hiyo viongozi ni waombe, viongozi wa ushirika, ndugu zangu, ninawaomba kwa heshima kubwa sana, sitaki mkuu wa wilaya nije nigombane na viongozi wa ushirika, na hatutagombana endapo moja, mtafanya kazi yenu kwa uaminifu, mtakuwa wawazi, mtakuwa wa kweli, mtakuwa mnatimiza wajibu wenu. Hatuwezi tukakubali watu wachache, watu 10 au watu 20 waharibu wakulima wote katika wilaya hii. Haiwezekani jamani.